Msanii Harmonize amemwaga sifa nyingi sana kwa producer S2Kizzy na kusema kwamba kwa kizazi hichi basi S2Kizzy apewe maua yake. Amefanya vitu vingi vikubwa, kwa hiyo msimshindanishe na maproducer wa zamani. Kwa sasa S2Kizzy ni producer number one. Sasa baada ya maneno hayo msanii Harmonize kumwandikia S2Kizzy, hatimaye S2Kizzy ame reply hiyo ujumbe wa msanii Harmonize, naye ameupost kupitia Insta story yake kama unavyoona hapa S2Kizzy, na kuweka alama za makombe katikati, akaweka alama ya kopa lakini yenye rangi ya blue, na mwisho akaweka alama ya kombe na kuandika bombo clat, akaweka alama ya poa kama nimeshukuru kwa kile ambacho umekisema au nimehakikisha kile ambacho umekisema ni kweli. Ni kana kwamba uhusiano wa S2Kizzy na Harmonize uko vizuri na hawana shida yoyote kati ya ufanyaji kazi wa S2Kizzy na msanii Harmonize.